السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. فأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الكرام، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر الأحبة، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. إن في تقوى الله فلاح ونجاة في الدارين، أي في الدنيا والآخرة، فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu zimshukie juu yake Mtume Muhammad na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ni mwenye kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma unwan khutbatna al-yawma insha Allah sanatahaddath thamaniyatu anwa'i min ar-rijal sayashuna fuqara wa sayamutuna wa hum fuqara. Anwani ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia aina nane ya wanaume wanaoishi katika ufakiri na watakufa wakiwa ni mafakiri. Nitawataja ala sardi, nitawataja kwa haraka haraka kisha nirudi kumwelezea mmoja baada ya mwingine. Al-awwal, wa kwanza, ar-rajulu al-aqil walidayhi, ni yule mwanaume ambaye ni mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Thaniyan, ar-rajulu al-mudmin, ni mwanaume mlevi. Wa thalith, ar-rajulu al-kathir al-ilaqat, mwanamume ambaye ni mwenye uhusiano na wanawake wengi. Wa nne, ar-rajulu alladhi yatazawaju imra'a mubdhira, mwanaume anayeoa mwanamke mbadhilifu. Wal khamis, watano, ar-rajulu alladhi yadhlimu zawjatahu, mwanaume anayemdhulumu mke wake. Na wa saba, ar-rajulu al-murabi, mwanaume mwenye kufanya miamala ya riba. Na wanane, ar-rajulu alladhi yusahibu al-aghniya, yule anayefungamana na matajiri na kisha akawaiga katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, Arrajulu al-aaq liwalidayhi laysa lahu tawfiq fi dunyahu wala fil akhirah, mwenye kuwaasi wazazi wawili, kamwe mtu huyu hana mafanikio, hawezi kufanikiwa si hapa duniani wala akhera, kwani mahrumun min albaraka, amenyimwa na amezuiliwa baraka. Wa huwa mahrumun min rahmatillah, kama ambavyo pia amenyimwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Liannahu mal'un, ni kwa sababu amelaaniwa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad rawa at-Tabarani, kwa hadithi aliyeisimulia al-Imamu at-Tabarani fil Awsat, katika kitabu chake Al-Awsat, hadithi nambari 840 8497, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah awe radhi naye, anasema amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, mal'unun man aqa walidayhi, hakika amelaaniwa yule aliye waasi wazazi wake wawili. Ma maana laana? Nini maana ya laana? Ay atardu min rahmatillahi azza wa jalla, ni kuwekwa mbali na kufukuzwa kunako na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyu ambaye si mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili, hana huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'al ithmi, pamoja na kwamba ana madhambi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala pale alipomuhusia Allah, wa bil walidaini ihsana, na uwafanyie wema wazazi wawili. Rawa an-Nasai, Al-Imam an-Nasai hadithi aliyopokea katika kitabu chake hadithi 2562 an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, thalathatun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim, watu watatu Allah hawatizami biaini rahma, kwa jicho la rahma, la fi dunya wala fil akhirah, si duniani wala akhira. Yauma alqiyama, wa kwanza anasema alaqu liwalidayhi, yule ambaye anawaasi wazazi wake wawili. Mtu wa pili, walmar'atu almutarajjila, aliye mbali na rahma ya Allah ni yule mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume, imma fi kalamihi, fi kalamiha au fi mishyatiha au fi libasiha au fi hayatiha, iwe ni kwenye mazungumzo yake anawaiga wanaume, kwenye matendo yake anawaiga wanaume, kwenye zungumza yake anawaiga wanaume, kwenye vaa yake anawaiga wanaume, katika mfumo wake wa maisha anajifananisha huyu mwanamke na wanaume. Huyu ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hatomtizama. Mtu wa tatu, wadayuth, na mwanaume asiyekuwa na wivu na mke wake, mwanaume asiyekuwa na wivu na dada yake, mwanaume asiyekuwa na wivu na wake zake, huyu hatotizama na Allah siku ya Kiyama. Wa fi riwaya, wa thalathun, na watu watatu, la yadkhuluna aljanna, kama hawatoingia peponi. Watatu, wa kwanza alaqu liwalidayhi, yule mwenye kuwaasi wazazi wawili, walmudminu ala alkhamri, Na mlevi. Na watatu, walmannanu bima a'ta, yule ambaye anajisifu na kujigamba kuzungumza yale aliyotoa kuwapatia watu kwa kuwasaidia. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ali Allah radhi naye anasema, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake anasema, man sarrahu an ya'dhima Allahu rizqahu wa yamudda fi ajalihi faliyasila rahima, yeyote anayetamani na anayependa kuongezewa riziki yake na kukunjuliwa umri wake ukaongezewa, basi na aunge udugu wake, kwa maana kwa kuanzia na wazazi wake. Wa an Maimuni ibn Sayyad qal, kutoka kwa Maimuni bin Sayyad anasema, sami'tu Anas bin Malik qal, nimemsikia Anas bin Malik akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, man ahabba an yumadda lahu fi umrihi, anayependa aongezewe katika umri wake, wa an yuzada lahu fi rizqihi, na kuongezewa riziki yake, faliyaburra walidayhi waliyasila rahimahu, basi na amfanyie wema au afanyie wema wazazi wake na aunge ukoo kwa ndugu zake. Huyu ni mtu wa kwanza au huyu ni mwanaume wa kwanza ambaye ataishi akiwa ni fakiri, akiwa na hali hii ya kuwaasi wazazi wawili, na atakufa akiwa ni fakiri na ataingia katika moto wa Jahannam. Mtu wa pili, arrajulu almudmin almamnuat, ni yule ambaye anatumia vilivyokuwa vya haramu, mlevi wa pombe, mlevi wa sigara, mlevi wa mirungi, mlevi wa unga, mlevi wa aina ya yeyote ya vilevya, iwe ni vya kudunga sindano, vya kunusa puani, vya kunywa, vyote hivyo ni vilevi na ni haramu. Haula yahariquna amwalahum fi kulli yawm, hawa ni watu ambao wanateketeza na kuunguza mali zao pasipo kujali. Wafini haya, na mwisho hawa watu ndio hawa ambao wanakuta hamna wanachoambulia zaidi ya maradhi, hakuna wanachoambulia zaidi ya kufa na maradhi yaliyosababishwa na magonjwa mazito ya hivi vilevi ambavyo wamevitumia, pamoja na kwamba hawana faida katika maisha yao, hawana faida katika jamii yao, hawana faida kwa familia zao, lakini pia hawana faida kwa nafsi zao, nao wameziangamiza nafsi zao kama ambavyo pia wameangamiza familia zao. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha vilivyokuwa vya haramu, katuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tule vilivyokuwa vizuri na katika vilivyokuwa vya halali. Ya ayuhan nas kulu mimma razaqnakum halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vile tulivyokuruzukuni, kwa maana vile vilivyokuwa vya halali, halalan tayyiba, tena vya halali na vilivyokuwa vizuri. Qala subhana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yasalunaka madha uhilla lahum, anamwambia Mtume Muhammad, wanakuuliza vipi, vitu gani wamehalalishiwa. Qul uhilla lakum at-tayyibat, waambie mmehalalishiwa vilivyokuwa vizuri. Vilivyo halali ni vingi mno, la tuaddu wala tuhsa, havihesabiki na wala havidhibitiki. Lakini mtu anaacha vilivyokuwa vitamu, vilivyokuwa vizuri, vyenye maboresho na afya njema, anakimbilia kwenda kutafuta vilivyokuwa vilevya. Waqala subhana, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi wasfi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumsifia Mtume Muhammad kwa umma wake, anasema yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Huyu nabii Mtume Muhammad, yeye kazi yake amekuja kutuhalalishia vilivyokuwa vizuri na kutuharamishia vilivyokuwa vichafu na vibaya. Almudminu la yabni baitan wala yastathmiru shay'a. Ndugu zangu Waislamu, mlevi na mwenye uraibu wa aina ya ulevi wowote Huwa hana maendeleo, si ya kujenga wala si ya kuendeleza familia yake. Familia yake inaishi kwa majuto na inaishi kwa mahangaiko, lakini ni kwa sababu tu yeye pesa zake na mali zake zote anaziteketeza na kuziunguza katika vilevya. Na huyu mtu ataishi akiwa ni fakiri na atakufa akiwa ni fakiri, hata kama akawa anaonekana na mali, lakini maisha anayoishi ni mabovu na ni mabaya, kwa sababu hana vizuri anavyovitumia na hana vizuri ambavyo vitampa afya katika hii dunia, na huko akhera ataishi katika maisha ya moto wa Jahannam. Mtu wa tatu, arrajulu alkathiru alilaqat, ni wale watu ambao hamu yao kubwa, maisha yao wao na wanawake. Anatafuta type zote za wanawake. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, asubuhi yuko na huyu, jioni yuko na yule. Kama ni rangi anatafuta zote, kama ni vimo anatafuta vyote, kama ni saizi anatafuta wote. Huyu hana anachokifanya zaidi ya kila anachokichuma, anawatumikia wanawake. Huyu ana matamanio kama ya wanyama. Alladhi la yuhimmuhu siwa shahawatuhu, hana anachokifanya cha maendeleo zaidi ya kukinaisha, na hatokinai kamwe kukinaisha matamanio na shahawa zake. Hadha rajul mudminu alilaqat, ni mtu ambaye anaendekeza mahusiano ya wanawake. Wama yahsuluhu min malin, na chochote anachokichuma. Wama yahsuluhu, kila anachokipata huyu mtu hana anachofanyia, si katika kuendeleza makazi yake, si katika kuendeleza masomo ya watoto wake, si katika huduma ya mke wake, kama ambavyo si katika kuwahudumia wazazi wake. Anakimbizana nyuma ya wanawake, hatambui kwamba nguvu alizonazo za kutafuta na kupata vipato na mali mbalimbali ni za muda mfupi. Itafika mahala zinateketea hizi nguvu, kama ambavyo anateketeza afya ya mwili wake kuwatumikia hawa wanawake ambao hawawezi kamwe kukinaisha matamanio ya nafsi yake. Mwanaume wa sampuli hii ataishi maisha ya siku zote akiwa ni fakiri, na atakufa akiwa ni fakiri na kuiacha familia yake ikiwa ni fakiri. Kakimbizana huku na huku, kila analolifanya atakachokipata siku hiyo anakumbuka wa Kigogo, wa Gongo la Mboto, wa Kariakoo, wa Mbezi, wa Mbagala, wa Buza, wa Kigamboni, wa Mkoani, wote anawakumbuka, lakini familia yake iliyoko chini yake.
Familia yake iliyo mikononi mwake haijali wala haikumbuki. Huyu ni hayawani, huyu ni mnyama. Akili yake, maarifa yake ni ya kinyama, hana kheri, ni mwovu na ni mchafu. Hana watoto aliyowalea vizuri, wala hana mke aliyemtunza, wala hana baba wala mama aliyeweza kumsaidia. Akili yake yote imesharuka kwa ajili ya wanawake. Huyu ataishi fakiri na atakufa akiwa ni fakiri. Tena unakuta mtu wa sampuli hii, mkewe anaishi kwa majuto kila siku, watoto wake wanaishi kwa majuto kila siku, huduma yao ni mbovu, hawana kula vizuri wala hawana vaa iliyokuwa nzuri, kama ambavyo hata masomeshaji yao hawapati huduma ya shuleni. Lakini huyu hayawani anawakumbuka malaya zake, ataishi akiwa ni fakiri na atakufa akiwa ni fakiri. Jaa fi alhadith at-tawil, imekuja katika hadithi ndefu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lam tadhhar alfahisha fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim. Kamwe jamii haitoenea wala haitodhihiri uchafu wa zinaa kwa watu hata akawa ni mmoja mmoja hawa watu, isipokuwa utawakuta kwa wao watakuwa na maradhi, kwa wao watakuwa na njaa kali, kwa maana watakuwa na ufakiri uliopindukia ambao ufakiri huo haukuwahi kutokea kwa wale waliotangulia. Fazina sha'nuhu kasha'ni kulla dhunub, aina ya huu uovu wa zinaa, hali yake na matatizo yake na athari yake ni kama ilivyo madhambi mengine, na mujbalatun lilbala wal masaib wa fasadi almaaish. Madhambi ya zinaa ni yenye kumsababishia mtu mabalaa na misiba na ufisadi wa maisha, kama qala taala, kama Allah alivyosema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, hakuna kilichowasibu miongoni mwa matatizo isipokuwa ni kwa yale mliyoyachuma kwa mikono yenu, na Allah husamehe katika mengi ambayo mnayafanya nyinyi wanadamu. Na Allah anasema katika aya nyingine, laisa biamaniyikum wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi walam yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira. Hakuna mtakachokifanya si nyinyi wala waliopewa kitabu isipokuwa mtalipwa kwa yale ambayo mnayafanya, na kila mmoja atapata ujira wa kile alichokichuma. Qala Allahu azza wa jalla, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, kumedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu, bima kasabati aidi nnas, kwa yale walioyachuma mikono ya watu, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Haya tunayoyaona, maradhi mbalimbali, mitihani mbalimbali, ni kwa yale machafu yanayofanyika kila kona na watu. Waqala azza wa jal, ma asabaka min hasanatin famin Allah, kama kunalo zuri ulilolipata hila Allah kalipanga na amekupatia. Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, Kama kuna matatizo na misiba inayokusibu katika nafsi yako na katika familia yako ni kutokamana na nafsi yako. Anasema As-Saadi rahimahullah, ma asabaka min hasanatin, hakuna ulichokipata katika vitu vizuri, ayi fi dini wa dunia, katika dini na dunia, famin Allah, hilo ni Allah amekupatia. Wa huwa alladhi manna biha wa yassaraha bitaisiri asbabiha, ni yeye aliyekuneemesha na amepesisha hayo mazuri na neema ulizozipata katika dini na dunia ni yanatokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabaka min sayyi'atin, na yale uliyopata katika mabaya, fi dini wa dunia, iwe kwenye dini au katika dunia, famin nafsik, haya yametokamana na mikono yako na wewe uliyoyachuma. Ayi bidhunubik, ni kwa sababu ya madhambi ambayo umeyafanya. Wayafu an kathir, na ufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika mengi tunayomkosea Allah anatusamehe mengi. Kama angetufatizia kwa adhabu basi tusingelikuwepo. Mtu wa nne, arrajulu alladhi yatazawaju imra'a mubdhira, ni yule mwanaume anayeoa mwanamke mwenye kufuja mali yake. Huyu mwanaume kama hawezi kuendelea wala hawezi kufanya chochote kwa sababu mwanamke hana huruma naye. Allati la tuhafidhu mali zawjiha, ni yule mwanamke ambaye hatunzi kabisa mali ya mume wake. Wama yuhimmuha sarfu biduni waja'i qalbin, na wala huyu mwanamke hajali wala hana hisia yoyote ya maumivu pale anapokuwa anafanya israfu ya kile alichokitafuta mume wake. Mwanamke wa Kiislamu, fahamu vyema, hakika huyu mwanaume hiyo mali anayoileta haendi kuokota barabarani, kama ambavyo hakuna sehemu anaenda kufungulia akazipata akajaza mfuko akaleta, bali anazipata kwa kutoa gharama ya uhai wake. Tena katika hao wanaume wapo ambao wamekesha hawajalala usiku, wapo ambao wameriziki maisha yao, yani uhai wao wameutundika ili wapate wakuletee wewe nyumbani, lakini pasipo kujali unatumia bila ya kuchunga kwamba mnayo malengo, mna watoto mmewazaa, itafika mahala mtazeeka. Huyu mwanamke ni mwovu pia na hana kheri katika familia, kama ambavyo huyu ni sawa na kirusi cha maradhi ambayo yanamwambukiza mtu akawa anaugua nayo mpaka anakufa nayo. Haya ni aina ya maambukizi ya virusi ambao vinakuingia katika mwili vikawa hauna dawa ya kutibu wala hauna hospitali utokoenda kutibiwa. Sasa kwa mwanamke wa Kiislamu inatakikana ahisi neema ya mume wake kutoka akafanya kazi, akatafuta na akakiri na akamshukuru kwa kile alichokileta, hata kama kikawa ni kidogo, kwani kufanya ubadhirifu hiyo ni haramu, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura, hakika wenye kufanya ubadhirifu ni ndugu wa shaitani, na shaitani ni mwenye kupinga na mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika aya nyingine anasema wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kuleni kwa mipaka, kunyweni kwa mipaka na wala msifanye israfu, hakika ya Allah hapendi wenye kufanya israfu. Mwanaume wa tano, arrajulu alladhi yadhlimu zawjatahu wa yaqsu alaiha, ni yule mwanaume ambaye anamdhulumu mke wake, tena anamfanyia madhila mbalimbali, ima kwa kumsimanga, ima kwa kumpiga, ima kwa kumdhalilisha, ima kwa aina mbalimbali ya kumnyongesha, na ile hali ni mke wake. Huyu mwanaume hana kheri atakayofanikiwa, hana maendeleo atakayofanikiwa, Kwa manunguniko, iwe ya wazi iwe ya siri, muda wa kuwa ni ya haki, kwa sababu asili ya wanawake ni watu wa kulaani. Sasa chukua, umemfanyia ubaya, haja kufanyia ubaya atakulaani, na ukimfanyia ubaya ufahamu kwamba dua ya aliyedhulumiwa haiwezi ikarudi, na kama haja kuombea mabaya, basi ufahamu kwamba utakutana na Allah mbele. Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye anamfanyia dhulma mke wake afahamu kwamba si tu kwa sababu huyu mwanamke hana ndugu watakaokuja kumtetea au hana jamaa watakaokuja kumtetea, lakini anaye Allah ambaye amekuozesha huyu mke kwa neno lake, atamtetea. Hutoishi vizuri wala hutofanikiwa, utaishi ukiwa ni fakiri na utakufa ukiwa ni fakiri. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kutokamana na uchunga wake. Warajulu ra'i, na mwanaume ni mchunga, wa huwa mas'ulun an ahli baitihi, naye ataulizwa amechungaje familia yake, umeichungaje, umemtunzaje mke wako? Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa'at'imuha idha at'amta, mlishe kile unachokula wewe, waksiha idha ktasaita, mvishe kile unachovaa wewe. Kila ambacho wewe unajipendelea kheri, pia mpendelea na yeye. Sio wewe unang'aa unapendeza, lakini yeye anapauka na kukauka, humjali wala humwonei huruma. Kutoka kwa Ibn Umar radha Allah zimshukie juu yake anasema kafa bilmar'i ithman, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, inatosha, kafa bilmar'i ithman, inatosha kwa mtu kupata madhambi, an yudayyi man yaqutuhu, kuwatelekeza wale watu ambao anapaswa yeye awatafutie huduma yao ya chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia katika hadithi nyingine, fattaqullaha fi nisa, enyi wanaume muogopeni Allah kuhusu wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanillah, hakika nyinyi mmewachukua hao wanawake kwa neno la Allah, kwa amani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an yumsika ahadukum bil ma'ruf au yusarrihaha bil ma'ruf, kwa kuishi kwa wema au kumwacha kwa wema. Walakum alayhinna alla yata'na furushakum ahadan, ninyi mna haki kutoka kwao wao wasimruhusu yeyote kuingia majumbani mwenu. Allah istahlaltum furujahunna bikalimatillah, mmehalalishiwa tupu zao hao wanawake kwa neno la Allah tu peke yake. Fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghayra mubarrihin walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi. Hao wanawake endapo itatokea wakawaasi wakaruhusu yeyote akaingia katika majumba yenu bila ya ruhusa yenu, wanyukeni. Lakini mfahamu pia Allah subhanahu wa ta'ala amewaruhusu na amewaamrisha wanayo haki hao wanawake kutoka kwenu riziki zao, mavazi yao, na haya yote myafanye kwa wema. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imeeleza haki za wanawake kwa wanaume na haki za wanaume kwa wanawake. Ewe mwanaume, fahamu kwamba chakula cha mkeo kiko juu yako, mavazi ya mkeo yako juu yako, afya ya mkeo ni dhamana yako, kila hitajio la mkeo liko juu yako. Ni wewe uhangaike utafute kwa ajili yake, na utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha anasema, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshikie juu yake, khairukum khairukum li ahli wa ana khairu li ahli, aliye mwanaume bora ni yule ambaye ni bora kwa familia yake, nami Mtume Muhammad ni bora kwa familia yangu. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma inni uharriju haqqa dha'faini, e Mola wangu, natarajia atapata matatizo mtu atakayevunja na kutelekeza haki za watu wawili. Mtu wa kwanza alyatim, mtu wa pili almar'a.
Wewe ambao unaona ni kwa sababu mwanaume huyu, mwanamke hana pa kwenda kujitetea, hana pa kwenda kusemea, hawezi kukukunja, hawezi kukuteza nguvu, ukamdhalilisha kwa kutumia mabavu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuombea dua mbaya, kamwe hauwezi ukafanikiwa muda wa kuwa umewadhalilisha na umetelekeza haki za hawa watu wawili, yatima na huyu mwanamke. Aqulu ma qad sami'tum fa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa alayhi wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, namalizia hutuba, tumeanza tukiwa tumechelewa, lakini sitoendelea kwa sababu pia muda utakuwa ni wenye kurefuka. Nitataja kwa haraka haraka kama nilivyotaja mwanzo. Mtu wa sita ni mtu mwenye kula riba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yakuluna riba la yaqumun. Aina yeyote ya riba, muamala wowote wa riba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale wanaofanya muamala wa riba kama hawawezi wakainuka, la fi dunya wala fil akhirah, si duniani wala akhera. Hutoinuka kiuchumi, hutoinuka kwenye kipato, wala hutopata maendeleo ambayo yana manufaa ukaishi ukastarehe kama wale walioendelea kwa vichumo vilivyokuwa vya halali visivyokuwa na riba. Zipo aya nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah huondosha baraka na kheri katika chumo lolote lililoingiwa na riba, na analea na kukuza chumo lililotolewa sadaka na zaka. Enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu ma baqiya min riba, achaneni na epukeni kile kilichobaki katika riba. Mtu wa sita, wa nane, azauju alladhi yusahibu alaghniya, ni yule jamaa ambaye anaishi na matajiri akawaiga. Yeye hana kitega uchumi, yeye hana kipato, yeye kipato chake ni kiduchu kidogo, lakini anataka kuishi maisha ya waliokuwa na kipato kikubwa. Huyu ni mtu ambaye akili zake ni ndogo, upeo wake ni mfinyu, pia hana maarifa katika maisha yake. Na hata kama ukawa na kipato, bado kwa sampuli ya maisha ya kuiga matajiri wenye vipato 1 2 3 na vitega uchumi 1 2 3, wewe huwezi ukafanikiwa. Nikupe kaida aliyokuwa akiitumia Uthman bin Affan katika kuchuma mali ambayo wanatuelekeza wanachuoni wa Kiislamu. Uthman bin Affan alikuwa ni mfanyabiashara mzuri. Anasema kuntu ualij, tabia yake katika biashara, miongoni mwa formula aliyoitumia ni yeye kufanya biashara kwa mkono wake. Wa unami, na alikuwa ni mwenye kuendeleza biashara yake. Wala azdari ribhan, na wala alikuwa hali faida, bali anakula kidogo. Wala ashtari sheikhan, na alikuwa yeye akinunua bidhaa ananunua bidhaa zilizokuwa bora, haendi kununua masala wala haendi kununua vitu feki, bali ananunua kitu original na kitu ambacho watu wanahija nacho. Wa aj'alu ra'saini, na alikuwa akifanya biashara anagawanya hapa na pale, wala hawezi kuuza biashara moja akawa ni mwenye kuweka aina moja. Huu ndio mfumo aliyokuwa anautumia Uthman ibn Affan. Na wewe kama ni mtu unaofanya kazi, unaofanya biashara, jalia kazi yako fanya mwenyewe, pia kuza kipato chako, na pia wewe usiwe ni mwenye kula hicho hicho ulichokuwa umekitafuta, faida yote unaifyeka, hakuna sehemu ulichowekeza kwa ajili ya maisha yako. Kama unafanya kazi unakula chote, ufahamu kwamba wewe utaishi fakiri na utakufa ukiwa ni fakiri. Na kama unauza vitu ambavyo watu hawana haja navyo, pia hata biashara hiyo hautoendelea hata siku moja, kama ambavyo unashauriwa utafute huku na kule ili uweze kuongeza. Usitosheka na pale ulikosimama ukawa Huna sehemu nyingine ambao unafikiria kwa ajili ya kujiendeleza katika maisha yako. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat almuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Allahumma lakal hamdu kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu wa alaniyatuhu wa sirruhu. Ahlan anta an tuhmad, ahlan anta an tu'bad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.